Crazy Rocket now available on PMBet.
Unaniona kabisa natabasamu, nacheka na raha. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa hiyo nafurahi. Unajua nini nimefurahi? Nimemwona mwanangu hapa celebrities ambaye juzi alikosa mkwaju wa penalty.
Alikosa.
Yaani striker
Alipiga penalty pale Mbagala. Hivi ile penalty ulipiga kama Jorginho au ulipiga?
Yaani maana kwenye mpango hujui au?
Ulikuwa ni
Bwana Dakota de la Vida na wasanii wote. Msanii mwenzenu aliyekosa penalty, ulikuwa na mpango gani?
Bwana wanasema ile umeona?
ile penalti ya kiufundi ujue ile. Ya kiufundi, yaani penalti kwa kiufundi sema tu kipa kwa penalti ya
Tenda wema nenda zako.
Alikuwa amepangwa.
kiufundi.
Kwa ajili ya mkakati.
Kupangwa ngoja. Kupangwa sijapangwa. Ile ni ya kiufundi lakini kuna mazingira. Unajua sikujua kama Godi anaweza karoga namna ile. Yaani ule mguu ulikuwa uende golini lakini kashangaa ukapinda kidogo ni pap. Sasa kuna mechi nyingine. Ni nafikiri barua mmeshaandika, taandika barua.
Shaandikwa barua.
Nataka tucheze. Alafu sasa niwaonyeshe sasa.
Isani.
Nitaenda kujikinga vizuri kwenye maombi kama ni kwa Mamposa au kwa yule mchungaji wake Prince Dube. Alafu sasa katika mechi ambayo inakuja tutakapoonyeshana.
Sawa. Godi, bila shaka umemsikia. Tuzungumzie mechi ya leo Godi.
Mechi ya leo sisi mashabiki wa Yanga, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mashabiki wa Yanga hawajafungiwa, wako tayari Lupaso kwa asilimia zaidi ya 100 kuja kuwapa support wachezaji wao. Hapa sasa ni kwamba viongozi wako tayari, timu na benchi lake la ufundi liko tayari, lakini na sisi mashabiki tuko tayari kwa sababu saa hizi unavyozungumza ni saa 5 asubuhi, lakini unaona movement za uwanja wa Lupaso hapa sasa. Kesho hapatakiwi kuwa hata na kunguni mwekundu. Kunguni unamjua wewe au bata mwekundu hataki kuonekana kwa sababu atakuwa mshabiki wa Makolo na ili eneo alimuhusu, atakiwa akae mita 1000. Kwa hiyo hapa
Ina maana kama hapa na wapi?
Kilomita 1 ni kule nani?
yani kule mataa ya Temeke kule
Pale mataa. Pale mataa ya Chang'ombe pale.
Kwa hiyo ndio wakae kule wasubiri.
Chang'ombe, yani wao watakiwa wapite pale kwenda kule kwenye mwembe ule wa Yanga, kwa sababu hata mwembe wa Simba hawana.
Ule ni mwembe wetu.
Ule ni mwembe wetu, yule ni mwembe wa Yanga. Au afisa habari wao hawajawaambia?
Amewaambia tangazo Mwembe Yanga.
Wanaenda kuangalia mpira wapi? Sasa pale kwenye mataa pale wanatakiwa ndio wapite waende kule kwenye mwembe wa Yanga.
Unafikiri hivyo wameenda kule kwa sababu gani? Kwa nini unafikiri kwa nini wameenda?
Hapa si hawaruhusiwi.
Yaani mpaka wamechagua kwenda pale kwa maana kuna sehemu nyingi.
Aha, sio kuchagua, hawana sehemu ya kwenda.
Hawana sehemu ya kwenda zaidi ya ile.
Ngoja nikwambie. Unajua sisi tuna tofauti na wao. Sisi hata timu ikiwa nje tu tunakaa Jangwani pale tunaangalia mpira kwenye big screen kubwa.
Tuna uwanja pale Jangwani.
Nje ya jengo letu kuna eneo kubwa la uwanja. Kwani wameshindwa kwenda Bunju? Wewe unafikiri ni rahisi kwenda Bunju? Si wangeweka mechi Bunju kule.
Sio rahisi.
Wameweka pale kwenye mwembe wa Yanga, hata huo mwembe wa Simba hawana. Mwembe ule wa Simba kwamba huu mwembe ni mwembe Simba. Pia wameshindwa kupanda mwembe wakauita mwembe Simba, wakatenga na eneo lao. Ule mwembe ndio klabu ya Yanga, pale ndio kitovu chake. Yaani hao wametafuta sehemu ya kwenda kulilia. Kwa sababu walikuwemo sehemu ya maisha ya Yanga zamani.
Watu wanarudi.
Wale wamerudi kwenye kitovu chetu pale, sisi ndo tulianzia kitovu cha maisha ya klabu ya Yanga. Tukatoka pale tukaenda kununua eneo Jangwani, ndo tukaanza kutengeneza jengo. Lakini kitovu chetu, stori zote za Yanga zilianzia pale kwenye mwembe wa Yanga.
Watafute historia watapata.
Wakatafuta historia watapata vizuri. Yaani wale wameanza sasa hivi wamerudi kwenye kitovu cha Yanga kwenda kuzungumza na Yanga Afrika. Wanataka kujirudi.
Wanaomba suluhu.
Wanaomba suluhu. Unaomba suluhu kwa Yanga hii. Hasa hapa wamekatazwa, hawataki kusogelea. Nyie watuhumiwa nyie. Nazungumza na nyie majambazi, wahuni, watuhumiwa wa jela original. Marufuku kusogelea uwanja wa Mkapa au kujengwa kwa ajili yenu. Kwanza unakuja kucheza kwa Mkapa mashindano ya kimataifa, hiyo hasi unayo. Huu uwanja kama ni nusu fainali kwenye uwanja huu,
Wanayo washafuzu.
Tumecheza
aliyecheza ni Yanga peke yake kwenye mashindano ya CAF. Uwanja huu hapa wa Mkapa wameshawahi kucheza semi final ya michuano ya CAF kwenye uwanja huu wa Mkapa.
Kama ndio nyie.
Watakutajia huko si shamba la bibi, si shamba la babu, sijui 93, sijui 80.
hakuna mwingine.
Uwanja huu hapo umejengwa na Benjamin Mkapa, watu 60,000 wanaingia, ushacheza robo finali.
Unaambiwa usimtukane mamba kabla hujavuka mto Godi. Nyie bado mna kibarua kikubwa kwenye mchezo wa leo.
Wewe mtawadanganya wengine. Sisi tulishakataliwa tukaambiwa alama moja haiwezi kuwafikisha popote. Sisi leo tunataka tuwathibitishie kwamba alama moja inaingia robo finali. Ile moja ile ile moja tuliochukua Kongo tukamaliza nayo ile.
Moja gani tena?
Lubumbashi kule.
Mkasema mechi tatu alama moja. Huwezi kwenda robo finali kwa alama moja. Hiyo alama moja leo inatuingiza robo finali. Leo sisi tutacheza robo finali na hatutaishia robo finali. Hiyo mimi nakuhakikishia. Sisi semi tunacheza na finali tunacheza. Sisi hapa Yanga Afrika.
Champions League.
Sisi ndo mabingwa wa nchi hii. Sisi tunajua mikakati ya mpira wa nchi yote tunaijua sisi. Huwezi, tushachomeka kiongozi CAF, rais wa vilabu barani Afrika.
Kalkuleta hii hapa. Kalkuleta hii hapa. Hebu angalia hapo hesabu.
Hesabu zetu ziko hivi. Swali Twitter calculator. Sasa tunaanza.
Hebu angalia hesabu kwanza.
Na mmekuja nazo.
Yanga na MC Alger mechi ya kwanza 2-2. Tukawa tunadaiwa point wa point 0.
Unadaiwa hapo. Na sifuri.
Tukaja kucheza Yanga anacheza na Al Hilal Omdurman.
Ndio.
Tukaja hapa tukafungwa 2-2.
Tunadaiwa mbili tulikuwa.
Tukafungwa tunadaiwa 2, tuna 0.
Kwa sifuri.
Umenielewa? Tukaja hapo tukacheza mechi na TP Englebert Mazembe,
Mwelewa?
Ndio.
tukatoa sare, tukawa na alama moja.
Ndio. Moja.
Umeona moja hii? Umeona moja kwenye calculator?
Mmeiona?
Hii hapa hii.
Hii moja hii. Haya. Moja hiyo tukasemwa, moja hiyo sisi tukaja sasa tuna alama moja tukajumlisha na alama tatu za kwa Mkapa, tukawa na 4.
Nne.
Umeona mzigo?
Mbona nne?
4 hiyo.
4 hiyo.
Timu moja hiyo imetoa alama 4.
Timu moja hiyo imetoa alama 4. Tukasema hapa hatuwezi kutoboa hivi hivi. Tunacheza na Al Hilal Omdurman kwao. Twende tukatafuta alama tatu, tukaenda tukapata alama 3, 7. Ili tufuzu inabidi tushinde, hatutaki kutoa sare. Tukitoa sare tunakuwa na alama 8. Mwenzetu atakuwa na 9, ataenda yeye.
Na tisa. Sisi inabidi tupate 10, tupate 10, tupate 10 hapa.
Aha, hapa inabidi tupate 10. 10 ili upate inabidi ushinde mechi moja ambayo ina alama 3, jumlisha 3,
Ushinde.
Hizo unazijumlishaje bado Godi?
10. 10. Wewe unataka kuziona? Nitafute baada ya mechi. Nitafute baada ya mechi.
Yaani tayari
Hizi hapa 10 tayari.
Kwa hiyo kumbe calculator ilikuwa ina maana.
ina mahesabu
Na hesabu zake ziko hivi. Unaiona hiyo 10 ilivyokaa hapo?
Naiona?
Wakati mnatuambia mna alama moja, hiyo sifuri mkuwa muioni. Sifuri ndio ilikuwa ionekane.
Fichwa.
Kwa hiyo mlikuwa mnaona moja, lakini sifuri mlikuwa.
kwa pembeni.
Kwa hiyo mnavyotuambia sisi wazee wa mahesabu, hesabu zetu mlikuwa mzielewi. Tafuta thamani ya x. Ulisoma shule?
Nimesoma.
Yani unawekewa hapa, yani hapa kuna 9 jumlisha x is equal to 10.
Hesabu ulifaulu.
Tafuta thamani ya x. Hiyo sasa unaipata Yanga. Lakini kama unakolo, unadunduka, hiyo hesabu huwezi kuipata.
Sasa wao hesabu zao si ni kuongoza kwenye kundi, lakini nyie inawezekana hiyo kweli?
Sasa ngoja twende, unaongoza kundi, si ndio? Wao watacheza robo finali ya shirikisho, watapata shilingi milioni 109. 109.
Alafu atakatwa.
CAF wanawadai. CAF wanawadai milioni 96.
Dola 49.
Wanakuwa na shilingi 13,000.
Wamebaki na 13,000.
13,000.
Kwa hiyo faida
Faida yao
Hawana faida, hasara.
yao.
hela ya vocha 13,000. Alafu wamekodi TV shilingi kuweka Mwembe Yanga milioni 1,500,000.
Kuweka mwembe Yanga.
Wao wana 13,000. Wana 13,000. Alafu wamekodi TV ya milioni 1,500,000 ambayo thamani yake wanakuwa wanadaiwa milioni 1,487,000.
Kodi TV. Thamani yake ndo anaweka lipa namba, ndo kuna lipa namba
Kwa hiyo hapo bado
Ndio lipa namba
wanachangisha
wanabakia na
wameweka pale, wanalipa sasa hizi deni hizi wanalipa.
ili wachangishe hizo hela
Wanalipa hapo. Hapo bado Kibu alisafiri kwenda Marekani, walimkopea hela milioni 2. Kwa hiyo jumlisha na milioni 2 za Kibu Denis.
za Kibu Denis.
Wanadaiwa milioni 3,487,000.
Wana haki ya kuchangisha hao.
Hapo wanadai. Hawa lazima wachangishe sana lipa namba.
Wana haki ya kuchangisha.
Lazima wapitishe sana jalamba. Hesabu haya, sisi robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwanza tuna kiingilio cha watu 60,000. Kiingilio, kwa sababu wao kiingilio hawana. Sisi tuna kiingilio. Hela inaingia Yanga 5,000 mara 60,000. Mwanangu, mbona ni hela kama milioni 300 mpaka kalkuleta takuungua.
Ni hela milioni 300. Hatari. Basi basi.
Hiki kiingilio hela CAF ukiingia robo finali unapata bilioni 90 na
Na hii ni klabu bingwa sio shirikisho.
Na ushe.
hii klabu bingwa hauwezi kupewa hela ndogo
Kwa hiyo leo Mwarabu anakula ngapi?
Tatu.
kuanzia 2 kwenda mbele. Anayeweka mkeka hela mama kama kubeba, si tumebeba nyingi kuliko wao.
Amtake la mama nyingi eh?
Kwa sababu sisi tumeanza kubeba tangu tunacheza na watu Zanzibar huko.
Na bado GSM kamwaga hela lundo mpaka ya mama tulia.
Tunapiga piga miguu. Hela ya mama sisi tumebeba nyingi kuliko wao. Sisi tuna mahesabu makali, ndio maana tunatumia calculator. Tukuteni hapo.